Chama gani? Wakasema inaongozwa na chama cha upinzani. Nikasema mliamua kupinga maendeleo yenu ninyi wenyewe. Walinielewa, wakainua majani yanaitwa masare iji masalala. Niliwaelewa, najua na mimi mlinielewa. Hata leo majani hayo yapo. Ninaambiwa kwa kabila la Kichaga, mtu akibeba majani hayo maana yake anaomba msamaha. Nataka niwaeleze ndugu zangu, mimi hamjanikosea, lakini najua mlikosea nafsi zenu. Mimi sina kinyongo na ninyi. Mimi nawapenda sana wananchi wa Hai, na nasema kabisa nawapenda kweli, na ndiyo maana katika kuomba kura nimeamua tena nije leo hapa kuja kuwaomba kura ndugu zangu. Hai oye! Lakini mahudhurio ya leo yamedhihirisha kwamba wana Hai mna jambo lenu. Wana Hai mna jambo lenu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema kweli mna jambo lenu? Hai oye! Ndugu zangu wana Hai, miaka 5 iliyopita nilikuja kuwaomba kura kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu katika ilani ninayoinadi ya Chama cha Mapinduzi ambayo kwa mwaka huu ina kurasa 303 inanifundisha kwamba ninapopewa madaraka kupitia chama changu cha Mapinduzi ninatakiwa niwatumikie Watanzania wote. Hicho ndicho nilichofanya. Hicho ndicho nilichofanya. Nilipoingia madarakani, tulipanga katika ilani ya uchaguzi kutoa elimu bure kwa Watanzania wote. Tumetoa elimu bure, hata watoto wa hapa Hai waliendelea kusoma bure bila kulipa ada ya shule. Hai oye! Na katika kudhihirisha hilo, ndugu zangu wana Hai, tuliendelea kutoa elimu bure kwa Watanzania wote bila kubagua makabila yao, bila kubagua dini zao, bila kubagua vyama vyao na bila kubagua maeneo yao. Mgombea ubunge Safisha Mafue ameeleza hapa. Katika kipindi cha miaka 5, ndugu zangu wana Hai, tuliendelea kujenga vituo vya afya na kuimarisha hospitali, ikiwemo na kuongeza bajeti ya Wizara ya Afya kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270 kwa kila mwaka. Tuliendelea kutoa mikopo kwa watoto wetu Tanzania nzima. Tumetoa mikopo ya zaidi ya trilioni 2.28. Tuliendelea kupeleka umeme katika vijiji. Tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Ninajua bado vijiji vingine havijamalizika, hata hapa Hai bado vinahitaji umeme. Ndio maana nimekuja kuomba kura ili mnipe kura katika kipindi cha miaka 5 tukafanye maajabu. Ndugu zangu wana Hai, mlipokuja kuwaomba miaka 5 kura, nikawamuombea mbunge wa CCM, nikawaombea pia madiwani wa CCM. Nashukuru sana wana Hai, mlinichagua kuwa rais wenu.
Mlinipa kura nyingi, asanteni sana. Hata hivyo, kwa nafasi ya ubunge mlimchagua mtu kutoka chama kingine, na pia mliwachagua madiwani wengi kutoka vyama vingine. Napenda niwaambie wanahai, kwa kuchagua mbunge kutoka chama kingine mlinipa kazi kubwa, mlinibebesha mimi mzigo mkubwa, mlinipa kazi ngumu ya kufanya kazi na kuwatumikia, mlinipa mtihani mkubwa. Ilikuwa sawa na mtu kumfunga miguu na mkono yake yote, alafu namwambia nenda kaniletee maji. Umefungwa miguu, umefungwa mikono, alafu namwambia nenda katuchotee maji. Kwangu mimi ilikuwa adhabu kubwa. Hata hivyo, mbunge mliyemchagua, kwa kuzingatia heshima ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuzingatia katiba ya nchi yetu, na kwa kuzingatia maadili ya uongozi mzuri wa bunge, aliweza kuchaguliwa kuwa kiongozi wa wabunge wote wa upinzani, na akawa msemaji wa kambi ya upinzani. Serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ikamtafutia gari, najua mlikuwa mnamuona nalo, ili kusudi ashiriki katika maendeleo ya kweli ya kusaidia bunge. Ninyi wenyewe wana Hai ni mashahidi. Kama mtakavyokumbuka, mambo mengine hayakuwa hivyo. Wakati naenda kufungua bunge kwenye hotuba yangu ya kwanza mwaka 2015, mliviona vitimbwi nilivyofaniziwa. Haikuishia hapo. Katika kila wakati zilipokuwa zikihitajika fedha za bajeti kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya wananchi wanyonge, mbunge wenu wa Hai na wabunge wengine wa upinzani walikuwa wanatoka nje. Nasema uongo ndugu zangu? Sasa jiulize, unahitaji barabara ya lami, unahitaji kituo cha afya, unahitaji madawa kwenye hospitali, unataka kutatua kero za wakina mama wanaosumbuliwa kwenye masoko. Yule ambaye ni mwakilishi wenu kati ya wananchi wanyonge na serikali, anapoingia bungeni, badala ya kuyasema haya, anatoka nje. Hai oe! Ndio maana nasema nilipata shida sana katika uongozi wangu. Nilipata shida kuwahudumia wanahai kwa sababu hapakuwa na connection, hapakuwepo. Kazi ya mbunge ni kuwakilisha mawazo ya wananchi wake, hasa shida za wananchi wake. Ukiwa na mbunge ambaye hahudhurii bungeni, ataziwasilishaje shida za wananchi wake? Hai oi! Mimi Mbowe ni rafiki yangu, nampenda sana, lakini kwenye hili siungani naye. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20 kwenye jimbo langu. Unapokuwa mbunge, kazi moja ya mbunge ni kujenga mahusiano na mawaziri. Unamtafuta waziri wa maji, unamueleza. Unamtafuta waziri wa barabara, unamueleza. Unamtafuta waziri wa afya, unamueleza shida za wananchi wako. Hiyo ndiyo kazi ya mbunge. Unapofika wakati wa bajeti, unaomba bajeti ya maeneo yako. Ukifika wakati wa bajeti, Unaipinga. Maana yake unapinga maendeleo ya watu wako. Ninayasema haya kwa unyonge na upole.